Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Na hivi ndivyo dunia ambayo imetuzunguka kwa sasa ina vitu vingi ambavyo sio vya kawaida. Dunia sasa imekuwa na watu ambao hawana huruma, lakini pia dunia sasa imekuwa na watu ambao ni wakatili sana. Kumeripotiwa matukio kadhaa kuhusiana na vifo, lakini pia watu kuuana, lakini hili linasikitisha kwa kweli. Mtazamaji wa Yuboxtv, ni ukumbusha kwamba unao uwezo wa kupita katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini hapa YouTube pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tukio ambalo limetokea mkoani Simiyu, wilaya ya Bariadi, linalomhusisha mkazi wa mtaa wa Nyamhimbi anayefahamika kama Juma Peter, anatuhumiwa kwa kumuua kisha kumfukia mke wake ndani ya chumba walichokuwa wanalala, na mara baada ya kufanya tukio hilo aliuza eneo hilo ambalo lilikuwa na nyumba ya tope na kuhamia sehemu nyingine. Hali hiyo imebainika siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 9 baada ya mtu aliyenunua eneo hilo kuanza shughuli za ujenzi, ndipo mafundi walikuja kugundua fuvu la kichwa cha binadamu. Kwa mujibu wa mafundi hao, walisema wakati wakiendelea na zoezi la ukamilishaji wa uchimbaji wa msingi huo ambao walianza kuuchimba siku ya Jumamosi, na ndipo walikutana na fuvu la kichwa cha mtu, hatua iliyopelekea kutoa taarifa kwa fundi mkuu, na fundi mkuu pia akamjulisha mwenye kiwanja hiko ambaye alikuwa amewapa kazi hiyo, na mara baada ya kumjulisha wakatoa taarifa katika uongozi, na uongozi ukaamua kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi na kupelekea kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Tumechimba hiyo Jumamosi, Jumapili tukachimba tena tukumaliza. Leo asubuhi saa 12 tumefika hapa, tukaanza kuchimba, tumechimba tukafikia stage kama kumalizia malizia fulani kwenye kona tu, basi ndo tulibakiza hapo, tukachimba chimba kidogo, tukakutana na hiyo hali, tukakutana na tuseme mwili wa mtu au fuvu.
Sasa kukutana na ile fuvu la mtu, tukaambizana vipi, kaamua kuwatafuta fundi, akampigia fundi, fundi akampigia tajiri yake, wakafika hapa ndo akamta mwenyekiti, mwenyekiti akaja akatafuta kamanda, akaenda kumkamata yule aliyekuwa amejenga hapa, kwenda kumkamata kule, akafika hapo amemhoji.
Nilipojiridhisha nikampigia mtendaji wa kata, polisi kata, na wote walifika, na tuliondoka na sungusungu kwenda kumkamata huyu aliyekuwa anadhaniwa ni mtuhumiwa aliyekuwa anaishi hapa, Bwana Juma Peter. Tulifika kwake kule tukiwa na kamanda wa mtaa, tukamkamata tukamleta, na baadaye sasa waliendelea na mahojiano na polisi, na polisi wakawa wameshafika.
Tulivyomuita tukamuuliza kwamba mke wake ambaye alikuwa anaishi naye, maana alikuwa anaishi na wanawake tofauti tofauti. Tukamuuliza kuna mke wake mmoja aitwa Suzana ambaye haonekani. Tukamuuliza Suzana yuko wapi? Tulipomuuliza akasema kwamba hajui alipo, alikosana. Lakini tulivyoendelea kumbana kwa maswali mengi akakiri kwamba ni mke wake ambaye alifariki akamzika ndani ya nyumba yake ambayo anaishi.
Cha huku afisa wa halmashauri ya mji akithibitisha kuwa mwili huo kuwa ni wa mwanamke ambao umezikwa kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Baada ya kufika na kuona mwili huo, inaonekana ni mwanamke ambaye ana zaidi ya mwaka mmoja akiwa amezikwa katika ardhi hii. Mwili tayari ulikuwa umeshakauka, kwa maana kwamba kulingana na ardhi ambayo alikuwa amewekwa, kwa hiyo ilikuwa inaruhusu kabisa kuweza kuhakikisha kwamba mwili uko katika mazingira mazuri.
Pia wakazi wa eneo hilo wameeleza kusikitishwa na namna gani ambavyo tukio hili limewaathiri, na wanatoa ushauri kwa watu ambao wanaamua kujiingiza katika mahusiano.
Kwa kweli imenigusa, wanaume wenzangu, tunavyofanya sio vizuri. Hata kama mwanamke amekuchoka, basi hebu jaribu kumrudisha kwenu kwao, ili kusudi akaweze kuendelea na maisha mengine, uweze kuishi na wewe kwa kujichunguza kuna nini ambacho kilichokufanya mpaka kuachana huyu mwanamke. Lakini kufikia kitendo cha kufanya kitendo kama hiki kwa mwanamke aliyekuwa anakupikia, anakutendea kila jambo, kwa kweli ni jambo ambalo la kinyama.
Hili tukio kwa kweli linasikitisha sana katika wanawake. Kwanza wametutendea unyama wanaume, yaani nawasihi wanawake wenzangu tuwachunguze hawa mabwana. Yaani hili neno linanitia simanzi kabisa, sijafurahia wala sijapenda. Yaani katika ili tendo alilofanyiwa mwenzangu sijafurahia, yaani kitendo alichofanyiwa. Naomba wanawake wenzangu, wanaume tunaoishi nao, naomba tuwaangalie kwa kina kabisa. Kwanza mimi linanifanya hadi naogopa.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waangalifu sana katika watu ambao tunawachagua kwenye mahusiano yetu.
Inasikitisha sana kuona binadamu mwenzio anauawa zaidi ya mwaka mmoja, alafu hakuna taarifa ambayo inatokea mpaka inakuja kugundulika baadaye baada ya muda mrefu kupita. Kwa habari hizi na nyingine nyingi, jiunge na sisi katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na hapa YouTube usahau kusubscribe kwa jina moja la Yuboxtv. Mimi naitwa Abdulaziz.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.